Yes, karibu sana. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. It is a beautiful time, it is a beautiful day. Mimi na wewe tunakutana hapa ili kusudi tuweze kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Mashushu TV, as a brand of East Africa. We make sure tunakupa kila ambacho unastahili kukipata kutoka hapa kwetu. Kila siku iendayo kwa Mungu tuweze kufahamu na tuweze kusikia mengi zaidi ya kimichezo ambayo tunakuwa tunayandaa kutokea hapa Mashushu TV na kisha tunayaleta kwako kila siku iendayo kwa Mungu. Bwana, leo mkutano wa mashabiki wa Yanga ulikuwa unafanyika pale maeneo ya Posta Serena. Vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikizungumziwa. Msemaji wa klabu hiyo Ali Kamwe amezungumza vitu vingi. Moja ya kitu ambacho ni kutoa shukrani kwa mashabiki. Amesema tunapenda kutoa shukrani zetu kwa mashabiki wetu kutokana na mchango wao mkubwa tokea msimu ulipoanza. Wengi wao uwanjani na hamasa yao imesaidia timu yetu kupata matokeo chanya. Natamani kuona hamasa ya namna hii kuwa utamaduni wetu siku zote. Huyo ni Ali Kamwe. Lakini pia amesema baada ya mchezo wa jana wachezaji wetu leo watarejea uwanjani kuendelea na mazoezi kwa sababu Jumatano tuna mchezo mgumu. Wachezaji wote wapo salama na Lomalisa tayari amepata nafuu na anaendelea vyema na mazoezi. Licha hayo, msemaji huyu akaongezea na kusema tumekuwa na kawaida ya kuwa na siku za wachezaji, sasa tumekuja kitofauti. Mdhamini na mfadhili wetu Ghalib Said Mohamed amenunua tiketi zote za mzunguko, hivyo mechi ya Medeama FC tunakwenda kwa jina la GSM Day kuthamini mchango wake kwenye mchezo huu. Huyu anazungumza ni Ali Kamwe. Vile vile akaongezea na kusema kwenye siku ya GSM Day wanatokaje ili kuheshimu siku ya tajiri, namna pekee ya kumuonesha tunathamini mchango wa GSM siku ya Jumatano, hakikisha unakuja na jezi ambayo imetengenezwa na GSM. Ukija na jezi chupli hutaruhusiwa kuingia uwanjani. Huyo ni Ali Kamwe. Yes, na kwenye siku ya GSM Day tutavaa jezi yenye chapa ya GSM ambayo akaionyesha hapa. Anasema vile vile mtu akiwauliza kwa nini tajiri wetu anatununulia tiketi, muulizeni kwani huyu ni bosi wenu? Muulize una wivu, muulize unaumia, muulize unakwazika, kwani wao pia si wana matajiri? Mwambieni wanunulie. Huyo ni Ali Kamwe akitema chache. Anasema lengo letu la kwanza lilikuwa ni kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Wengi walitubeza kuwa inakuwaje timu kubwa inaweka malengo haya. Sisi tulikwenda na uhalisia, tulipofika kwenye makundi tukaweka lengo la pili kufuzu robo finali. Baada ya kufanya tathmini ya kundi, hatuweki malengo kwa miemko na tutafanikisha lengo letu la pili inshallah. Huyo ni Ali Kamwe. Lakini pia ukisoma mitandaoni wengi wanakosoa Yanga haina mshambuliaji hatari, lakini wanasahau mfungaji bora yupo Yanga. Sasa hao ambao wana washambuliaji wazuri imekuwaje wanazidiwa na sisi? Hatuna mshambuliaji wa mitazamo yao na watu wanakula tano. Je, tukiwa na huyo mshambuliaji mnachokitafuta mtakipata? Hayo ni maneno ya Ali Kamwe. Anaendelea kusema Yanga imesheheni burudani ndani na nje ya uwanja. Kwa mfano tumekuwa tukipata burudani kutoka kwa DJ RB. Wasanii wote wakubwa Tanzania ni Yanga. Niwahakikishie nitapambana kwenye mechi za Medeama tumpate Chidi Benz. Tunataka Dar es Salaam isimame. Tunataka Dar es Salaam isimame. Huyo ni Ali Kamwe akitema cheche leo kwenye mkutano na waandishi wa habari kuelekea mechi dhidi ya Medeama. Asante, uwe na wakati mwema.